Lililopelekea kuathiri sana saikolojia na kuichukia serikali kwa undani. Leo taswira mpya imebadilika na imeibuka, ni kama serikali inawasaliti kwa kuona leo hawana sifa na ubora kama vile walijamulia wao kuweka vyeti kabatini, hivyo kuwataka wafanye usaili ni kuwadhalilisha. Ndugu viongozi wetu wa taifa pendwa na huru la Tanzania chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunawasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania. Sisi ni wahitimu wa kada ya walimu kutoka katika vyuo mbalimbali hapa nchini kati ya mwaka 2015 mpaka 2023. Tuna umoja wetu kupitia mitandao ya kijamii unaojulikana kama Non-Employed Teachers Organization, yaani NETO. Tunaomba kutumia fursa hii kufikisha maombi yetu juu ya usaili wa walimu unaoendelea ili kupata walimu wenye vigezo kwa mujibu wa Sekretarieti ya Ajira Tanzania. Makala hii ina vipengele vitano ambavyo ni: cha kwanza, shukurani; cha pili, uhalisia wa wahitimu; cha tatu, changamoto za usahili; cha nne, mapendekezo yetu; cha tano ni hitimisho ya huu waraka. Tunaanza na shukurani. Ndugu waheshimiwa viongozi wetu wote mnaoliongoza taifa letu, kwanza tuwape pole na hongera kwa majukumu mazito ya kulitumikia taifa letu la Tanzania. Kwa upekee pia tunaishukuru serikali kwa kutukumbuka walimu kwa kutupatia nafasi za ajira katika awamu hii. Ikumbuke ni kwa muda mrefu ajira za walimu zilisitishwa tangu walimu walipoajiriwa mwaka 2014 kwa utaratibu uliokuwepo na uliozoeleka kuajiri wahitimu wote wa kada ya walimu kwa mkupuo, tofauti na huu utaratibu mpya wa kufanyiwa usahili. Tunaamini ilikuwa kwa maslahi ya taifa hasa ili kutekeleza vipaumbele vinavyoweza kulifanya taifa letu kusonga mbele kimaendeleo. Hiyo ilikuwa ni shukurani. Tunaenda kwenye uhalisia wa sisi wahitimu tulioko mtaani tangu mwaka 2015. Viongozi wetu, tunaomba mpate picha ya uhalisia wa sisi wahitimu hawa kabla na baada ya kuhitimu mafunzo yao ya ualimu hapa Tanzania. Cha kwanza, uhalisia wa kwanza. Watumishi wa kada hii tunaandaliwa maalum kutumika katika shule za serikali. Tunafundishwa kutekeleza mtaala wa elimu ambao serikali kupitia Wizara ya Elimu imeandaa. Kila tunachosoma ni serikali imeelekeza. Mafunzo yetu yanafanana karibu vyuo vyote Tanzania vinavyozalisha walimu. Cha pili, mafunzo haya hayana msingi wowote wa mtu kujiajiri. Pamoja na hatua za kuhitimu kada ya walimu, mafunzo haya hayatuandai kujiajiri, tofauti na kuitumikia Wizara ya Elimu. Cha tatu, kada ya walimu ni moja ya kada yenye watumishi wengi zaidi nchini ukilinganisha na kada zingine. Hii inafanya kuwa na kundi kubwa mtaani ambalo halina cha kufanya. Cha nne, walimu tunatoka katika vyuo ambavyo serikali imeviamini, na kwa sababu kada hii ipo kwa ajili ya taasisi za serikali, vyuo vimepewa muongozo namna ya kumthibitisha mwalimu kabla hajawa muhitimu ili kuingia kutumika. Cha tano, tunapimwa kwa mitihani ya kuandika na mafunzo kwa vitendo na tukathibitishwa kwa kupewa vyeti kuwa tunakidhi vigezo vya kutumika katika shule za nchi yetu. Uhalisia wa sita, kada hii ina watumishi waliokaa bila kuajiriwa tangu mwaka 2015. Hivyo unaweza pata picha ya idadi yao kuwa ni wengi, lakini pia umri wao umesogea sana na kukutana na changamoto nyingi mtaani. Uhalisia wa saba, kada hii ina watumishi wajawazito, wenye watoto wadogo, walemavu, waliofanyiwa upasuaji, wenye magonjwa ya kudumu kama presha na vidonda vya tumbo. Uhalisia wa nane, kada hii wengi wamesoma kwa mikopo ya serikali kutokana na umasikini uliokithiri katika familia zetu, na tuliingia kwa kuwezeshwa na mikopo ya kusomea na imani ya kupata ajira kwa haraka. Uhalisia wa tisa, katika kundi hili kubwa wapo waliojishikiza katika biashara ndogo ndogo ili angalau maisha yaende baada ya kukosa ajira kwa muda mrefu. Uhalisia wa 10, kada hii wengi ni masikini na ni masikini tuliokithiri. Kipato ni kidogo, hivyo hawapaswi kupoteza hata siku moja katika kutafuta kwao. Kufanya hivyo kunapelekea kukosa mlo kwa familia zao kwa kila siku. Uhalisia wa 10 wa wahitimu.
Wa 11, wapo waliotumia mitaji yao yote na wengine kukopa na hawajachaguliwa, wameambulia tu hasara. Hili linaongeza umasikini uliokithiri kwa vijana na kuwafanya wakate tamaa ya maisha kabisa. Uhalisia wa 12, kuna wanaotumika katika taasisi binafsi kwa malipo kidogo ili kuendesha maisha yao, ukizingatia wanafamilia na kuna familia ambazo zinawategemea sana. Uhalisia wa 13, kuna wenzetu walipoteza kazi katika sekta binafsi kutokana na kutumia muda mrefu katika usaili. Mbaya zaidi, hawajachaguliwa katika ajira, jambo lililopelekea kuathiri sana saikolojia na kuichukia serikali kwa undani. Uhalisia wa 14 mpaka sasa, kuna wanaojitolea kufundisha mashuleni bila gharama yoyote ili kutunza taaluma yao. Watoto wanafaulu na serikali inafaidika kwa kupandisha ufaulu kupitia hawa walimu wanaojitolea. Uhalisia wa 15, wahitimu wa kada hii wana majonzi makubwa, kwani wanaelewa vizuri kwamba kuwepo kwao mtaani miaka mingi sio kwa mapenzi yao, bali ni kwa sababu ya serikali kuamua kusitisha zoezi la kuajiri kwa mkupuo mnamo mwaka 2015, wakiahidiwa kuwa wanaondoa watumishi hewa, wastaafu na waliofariki ndipo wataajiri. Leo taswira mpya imebadilika na imeibuka, ni kama serikali inawasaliti kwa kuona leo hawana sifa na ubora kama vile walijamulia wao kuweka vyeti kabatini. Hivyo kuwataka wafanye usaili ni kuwadhalilisha. Huo ndo uhalisia ambao wahitimu na walimu wasio na ajira Tanzania tunaokutana nao mtaani. Changamoto za usaili ambao tumekumbana nazo toka mwaka jana 2024 Oktoba, nitazisoma kama zifuatazo. Zifuatazo ni baadhi ya changamoto ambazo tumekutana nazo katika utaratibu huu mpya wa zoezi la usaili na Sekretarieti ya Ajira kupitia mfumo wa Ajira Portal. Changamoto ya kwanza, upungufu wa vituo vya usaili. Kuwa na kituo kimoja cha usaili kwa mkoa mzima kumeharibu taswira na heshima ya usaili na kuonesha kama ni jambo jepesi, wakati hii ni hatima ya mtu aliyekaa darasani kwa zaidi ya miaka 18 kusomea ualimu. Changamoto ya pili, kukaa muda mrefu katika maeneo ya usaili. Mitihani imekuwa na dakika 40, lakini tunakaa kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 8 mchana. Haya ni matumizi mabaya ya rasilimali ya muda, ukizingatia wanaofanyia hivyo wana majukumu ya kifamilia. Huo muda wangeweza kuutumia kutafuta chochote kitu. Changamoto ya tatu, kumekuwa na madhara makubwa kwa watoto, wamama wajawazito na wenye udhaifu mbalimbali katika miili yao. Hii ni kutokana na kukaa muda mrefu bila kula wakisubiri kukamilisha zoezi la usaili. Pia walemavu wasioona hawakuzingatiwa kabisa, maana mitihani haikuwa katika maandishi ya nukta nundu, bali walitumika utaratibu kuwasomea maswali, kitu ambacho kilikosa haki kwa hawa walemavu. Changamoto ya nne, idadi ya nafasi zilizopo na walioitwa haina uhalisia kabisa. Kwa kuwa nafasi ni chache, kulikuwa na ulazima gani kuwaita watu wengi? Usaili huu umelenga kuwapunguza zaidi ya robo tatu. Huu ni uchaguzi mbaya na matumizi mabaya ya rasilimali na kuwapotezea watu muda. Hakukuwa na haja ya kuita usaili walimu zaidi ya 100,000 huku wanaohitajika ni chini ya 15,000 tu. Changamoto ya tano, ni vigezo gani vinatumika kuandaa mitihani ya usaili, kwa kuwa haina uhalisia na haijasadifu kile anachoenda kukifanya mwalimu darasani. Ukweli hiki sio kigezo cha kumpata mwalimu bora kama serikali inavyodai. Huwezi kumpata mwalimu bora kwa kumpima kwa maswali 25 ndani ya dakika 40. Changamoto ya sita tuliyokutana nayo kwenye usaili. Usaili hauna vigezo na sio wa haki kabisa. Hii ni kwa sababu usaili umehusisha walimu wote kuanzia waliohitimu mwaka 2015 hadi 2023. Hii si haki kumpima mtu aliyekaa mtaani miaka 9 hadi 10 sawa na aliyekaa mwaka mmoja. Pia ikumbuke katika hii miaka 2015 mpaka 23 kuna walioajiriwa bila kupitia usaili. Inakuwaje waliobaki kufanyiwa usaili? Changamoto ya saba, usaili mdogo wa mitihani unahamasisha kuvuja na rushwa. Mitihani inakuja katika vyumba vya mitihani ikiwa wazi. Hii ni rahisi kuvuja na kuhamasisha rushwa pia. Wakati mwingine mitihani imekosewa sana hadi tarehe. Hili ni jambo linatupa mashaka kama walimu tulio mtaani. Changamoto ya nane, kutengwa kwa baadhi ya wasailiwa, wengine kufanyia chumba hiki peke yao na wengine kufanyia kwingine.
Huku wakidai wale 37 walikuwa ni watu maalum ikiwa hawana ulemavu wa aina yoyote. Hili lilitokea tarehe 1 mwezi wa pili 2025 katika kituo cha usaili Morogoro SUA katika somo la jiografia daraja la 3C. Waliitwa baadhi ya wasailiwa kwa majina yao bila kufuata alphabet na kuwekwa kwenye chumba chao maalum, lakini baada ya watu kulalamika waliamua kuwatoa baadhi na kuwachanganya katika darasa moja, lakini wengine walibaki kule kule. Changamoto ya 9, kuna mwalimu wa biolojia daraja la 3C alitokea kwenye ajira hata kabla ya usaili wa walimu wa daraja la 3C biolojia, huku ikitolewa taarifa kuwa alikuwa kwenye kanzi data. Je, ni lini walimu waliwahi kufanya usaili na kuingia kwenye kanzi data? Hiki ni kiashiria cha rushwa na udanganyifu. Swala la 10, changamoto ya 10 ambayo tumepitia katika taarifa ya majina ya ajira yaliyotumwa tarehe 11 mwezi wa pili 2025, kuna majina yamejirudia. Hii dalili ya udanganyifu mkubwa. Haiwezekani majina yajirudie wakati hayana uhusiano kabisa. Changamoto ya 11, wasimamizi wa usaili wamekuwa na kauli za kutubeza na kutudhalilisha na wakati mwingine wakitumia lugha za matusi zisizo na staha. Hali hii inachochea maumivu na hasira isiyozuilika kabisa hata kidogo. Wakati mwingine kunaweza kutokea msimamizi hata kupigwa na wasailiwa kama hawataweza kuvumilia tabia za wasimamizi zisizo za kiungwana. Changamoto ya 12, mitihani kuwa na makosa au mapungufu makubwa sana ya kimantiki na kiutungaji. Mfano, Kiswahili kulikuwa na maswali yalikuwa yamekosewa na ufafanuzi wake kutoka kwa wasimamizi ulitofautiana sana katika kila kituo. Lakini pia jiografia daraja la 3C, mtihani haukuwa na jina la somo na haukuwa na uhusiano wowote na somo husika. Ulikuwa ni kama unasaili watu wa falsafa, saikolojia na ushauri nasaha. Na masomo mengine hivyo hivyo yalikuwa na mapungufu sana. Changamoto ya 13, walimu tunadhalilika sana kwa huu mchakato. Sisi ndio wa kumsisitiza na kumtengeneza mtoto asome. Kuturundika vituoni na mengine ni maeneo ya wanafunzi wanaona kinachoendelea. Ukirudi kumwambia mtoto asome hawezi kukuelewa hata kidogo. Changamoto nyingine, jamii inatuona wote tumefeli usaili, kumbe utaratibu wa serikali ndio mbovu na hakuna alama maalum ya kumtambulisha aliyefaulu. Kila somo alichukua kwa alama tofauti tofauti. Changamoto nyingine, kama serikali imegeuka na kutufanyia hivi, itakuwaje kwa shule na taasisi binafsi zinazohitaji walimu? Huu ni udhaifu wa wazi wa serikali kuwa haina mfumo bora wa kuajiri. Changamoto ya 16, gharama kubwa. Huu usaili unatugharimu sana walimu. Kuna nauli kufika vituoni, chakula na malazi, ukizingatia mkoa mzima na kituo kimoja. Hebu fikiria wale wanaotoka pembezoni mwa mji. Lakini pia ukamilishaji wa mahitaji hasa nakala na viambatanisho vilivyohitajika katika usaili kama barua za utambulisho na viapo. Haya ni changamoto ambazo tumekutana nazo walimu tusio na ajira mtaani takriban Tanzania nzima.